Teacher Joy ni mwenyekiti wa Pre-Primary Teachers Connect na vile vile ni coordinator wa Pre-Primary Teachers Connect. Leo tumekuja Kisarawe kusupport kampeni ya Mheshimiwa Jokate Mwegelo ya Tokomeza Zero. Sisi kama walimu wa Pre-Primary Teachers tumekuja kusupport kampeni hiyo na nimeambatana na walimu wenzangu kutoka sehemu mbalimbali ambao tunatengeneza Connect hiyo. Walimu karibuni.
Reaction.
Wanakuja, umeona hao ndio walimu wa Pre-Primary Teachers Connect, wako very funny like their kids. Karibuni sana, leo tuwe pamoja tujue nini kitaendelea. Vitu vipo vingi na vingi. Karibuni sana, mtajua kila kitu kitakachoendelea.
Hi, mama.
Hi, surprise.
Oh my God. Mtoto mzuri. Sasa mbona hujanipa hug?
Kamwagi hand, give auntie hug.
Hujanipa hug. Aya, njoo nipe.
Oh.
Karibuni sana.
Asante. Habari mheshimiwa.
Nzuri.
Mimi naitwa Joyce, tulikuwa tunawasiliana na wenzangu.
Ah, okay.
Sisi ni Pre-Primary Teachers Connect.
Okay.
Tumesema tunakuja na sisi kuchangia kutokomeza zero.
Oh, thank you so much.
Niambatana na Maizuma, mama yake.
Mamake yuko wapi? Mama, mbona umekaa nyuma mama?
Yeah.
Mzaa chema. Habari mama? Safi za kwako. Karibu sana Kisarawe. Asante, asante nashukuru sana.
Lakini hao ni walimu wa kindergarten wa pre-primary kutoka shule nyingi tofauti tofauti ambao wote tumeconnect tukawa kitu kimoja.
Okay.
Yes.
Okay. Sawa jamani, karibuni Kisarawe. Kisarawe oye.
Oye.
Tokomeza Zero oye.
Oye.
Elimu juu.
Juu.
Juu. Mpaka mawinguni.
Yeah.
Tunapasua anga na elimu eh? Kabisa.
Yes.
Sawa, mimi ni washukuru sana kwa kufika Kisarawe. Sisi tunafarijika sana hasa tukiona vijana wenzetu. Hapo wote najua ni vijana. Kizaramo tunaita vihindi videke. Vibichi bichi. Vihindi ambavyo havijakomaa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa upendo wenu, kwa hamasa ambayo mnaileta Kisarawe, na kiukweli mnatupa nguvu ya kufanya kazi zaidi, ya kupigana zaidi kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kufika na mmemleta katoto superstar.
And kwa kufurahi zaidi kwa sababu sisi tunapenda kuonyesha kwamba nursery pia sisi ni walimu muhimu sana kwa sababu tunatengeneza foundation.
Hivi wewe si ndio yule mwalimu unachezeza? Ndio wewe? Unaitwa nani huko Eh?
Teacher Joy. Teacher Joy.
Teacher Joy. Ah, uko vizuri Teacher Joy. Ngoja na mimi nifanye hivi sasa.
Yeah, pink is my favorite color.
What a guess.
Nimedamsh.
Yes, and pia tumeambatana na academic wa shule ambayo anatoka kama Ambassador Mai.
Ambaye yuko pale ana neno la kusema pia na mchango wake kama yeye.
Okay. Oh.
Yes.
Ongera Kisarawe.
Ongera pia.
Kisarawe oye. Oye. Mimi ni mtaaluma shule ya msingi Patmo, ambapo Teacher Joy ndio mwalimu na yule ni mwanafunzi wetu. Aliposema anakuja huku tukasema hapana, na sisi lazima tuungane naye tuje kutokomeza hiyo zero huku. Sasa tunaanzia nasari. Sisi kama Patmo tumejiandaa kuanzia kwa kupaka madarasa mawili ya nasari, kupaka rangi na pia kuyadecorate, kuweka zile picha za nasari kwa Kisarawe.
Kwa Kisarawe? Asante.
Sasa utatuchagulia ni shule gani
Ni shule za awali kwetu.
za awali. Madarasa mawili tutayapaka rangi mnamo mwisho ni Januari, mpaka Januari itakuwa imeshakamilika. Paka rangi kabisa, tutaweka vizuri ili watoto wetu wa nasari waanze kupanda vizuri na ile hali ya kupenda kusoma.
Ni kweli.
Ninaamini zero itafutika kabisa Kisarawe.
Amen. Amen. Kwa uwezo wake Mungu. Amen. Hakuna jambo ambalo linashindikana. Amen. Kweli. Sawa, basi tumpige makofi jamani.
Kabisa ni hii.
Okay.
Ni document ya kuthibitisha hilo.
Ah. Wow. Sawa, nashukuru sana.
Pia tutashiriki kwa lolote mtakaotaka tushiriki kuanzia leo. Yaani tumetangaza rasmi kwamba sisi ni wadau wenu kwenye kutokomeza zero Kisarawe.
Wow, safi.
Narudi tena mheshimiwa, lakini pia kama unavyotuona sisi wote vijana, afa walimu wote ni vijana. Kwa hiyo katika kuanzisha hii ni kama NGO ambayo tuko kwenye process ya kuisajili, lakini bado hatujaisajili.
Kwa kweli.
Kwa hiyo tunaye baba mlezi, lakini tulikuwa tunakosa mama mlezi, and tumekaa chini tukakuona you are very young na unapenda kutokomeza zero. Kwa hiyo we would like kukuomba kama itakupendeza wewe uwe mama mlezi wetu katika NGO yetu ambayo tunatarajia kuisajili ya We Are Lucky to be Pre-Primary Teachers.
Yes.
Please.
Utaniandikia barua.
All right, jamani. Tunashukuru sana, Mungu akubariki. I guess tunatakiwa tufungue zawadi zetu sasa tuonyeshe.
Tuone kilichomo. Na nifungue.
My this one. Pius. Tumeleta coloring books, lazima tuwaletee na colors za kupakia. Yes. And abacus za kuhesabia, as long as wakiwa wanafanya hesabu, wahesabie hivi badala ya visoda vile vile vitawasaidia. Tumeleta watercolors, rubbers pia zitawasaidia. And these are letters ambazo zitawasaidia kutengeneza sentensi mbalimbali. Mwalimu akifika sehemu ya kutengeneza sentensi, rahisi mtoto kuandika my name is kwa kutumia hizi. These are colored papers ambazo sisi kama walimu kabla tujaondoka hapa tutamsaidia kuandika, lakini pia yeye mwenyewe tutamsaidia kutengeneza vitu ambavyo yeye atavitumia darasani, kwa sababu tunaelewa wote tunatumia kitu kimoja kile ambacho kimewekwa na serikali. Pia tuna penseli, lakini pia tujasahau madaftari kwa sababu tunajua wao wanaandikaga. Kwa hiyo tumeleta ya watoto yenye double lines na pia letters zake pia zipo. And these are marker pens ambazo tutatumia hizi chart, tutakaa chini, tuko tayari kusaidia kutengeneza, yani tutazichora vizuri, kuwasilisha na sisi matarajio yetu ni kwamba watafurahi sana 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 sana.
Yeah.
Jamani, ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Asante mheshimiwa.
Naomba tu niseme kwamba hii ni mara ya kwanza tumepata zawadi kwa ajili ya watoto wetu wa shule za awali. Na zimekuwa zawadi very colorful. Na mimi binafsi naamini mtoto unaanza kumtengeneza akiwa hapa. Hii ndo msingi. Akipata foundation nzuri hapa, hata aende shule gani, hata aende chochoro gani, ataweza kutoboa tu kwenye maisha yake. Kwa hiyo mchango wenu kwenye malezi na makuzi hawa watoto ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi niseme nimekuwa na online, nimefurahishwa sana na jinsi ambavyo unapenda kile unachokifanya. Mimi naona kuna umuhimu wa kupenda kile unachokifanya ili ukifanye kwa moyo mmoja. Hakuna hela ambayo itatosha, hela itoshagi siku zote. Lakini satisfaction unayopata katika kudeliver katika kazi, eneo, field ambayo wewe unaona Mungu ndo amekupangia uende nayo, nadhani ni satisfaction ya kutosha kabisa. Ndio maana sisi tunapata satisfaction tunavyoona tunajenga shule, watoto wanakuwa na mandhari mazuri zaidi ya kusomea, watoto wanafaulu. Yaani sisi hata sisi tusipolipo, hiyo ni malipo tosha, kwa sababu Mwenyezi Mungu atatutetea tu. Hatuwezi kukosa kitu chochote ukifanya jambo la Mungu. Si ndio eh? Yes. Kwa hiyo mimi mmefungua njia nyingine.
Kisarawe kwa watoto wa shule za awali na nawapongeza kwa kweli. Nawapongeza sana. Lucky to be kindergarten teacher. Already? Yes. God bless you. Thank you.
Ya, siku za weekend tunabadilisha mavazi, siku ambazo sio za weekend tunavaa suti. Kwa hiyo sio kwamba tunavaa hivi muda wote, hapana. Weekend kama hizi tunafanya kazi huko tumevaa simple. Ya, kwa hiyo karibuni sana jamani. Naona mmefurahi sana kumuona Mheshimiwa DC.
Sasa Dani hamjampa t-shirts. Eh? Ndio mumletee yeye Damwanana, afisa tawala. Maana hapa ndio viongozi wakuu wa ofisi.
Maanake nyinyi mnadhani yeye anafanya kazi peke yake. Kwani ana wasaidizi wake?
Kwa sababu tuliwasiliana sana.
Nimefurahi kujua maana ya dasi.
Mkajua kwenye wilaya yuko peke yake.
Kwa vinanisumbua dasi rasi. Nasema nini? Akanielezea dasi nini at least kidogo.
Dasi ni katibu tawala wa wilaya.
Ras.
Kwa mfano huyu ni waziri, mimi ni katibu mkuu. Kwa hiyo yeye ni boss, mimi ni mtendaji. Kwa hiyo shughuli zote mimi nafanya za kiutendaji.
Nimepewa script nicheze kama dasi. Nikawa nacheza, sijui nacheza dasi nini ila nacheza.
Yeah. Kwa hiyo kwa mkuu wa mkoa kuna mkuu wa mkoa, alafu kuna mtu anaitwa RAS, ambaye RAS ni katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo yeye ndio mtendaji katika mkoa mzima. Kwa hiyo yeye ndiye anatuandikia barua sisi ili tuweze kutekeleza majukumu ya kiwilaya. Kwa hiyo bosi hapa ndo anatuambia sisi ndio tunatekeleza. Kwa hiyo ukisema kama kuna tukupeleke kwenye shule, hata kupeleka yeye, tutakupeleka sisi. Yeye anatoa maelekezo mbalimbali kwamba kuna hiki kinatakiwa kifanyike, hiki kifanyike. Tunafanya sisi sasa ndio watendaji tunaofanya. Yes.
Hayo ni mambo ya muhimu kwa sababu unaweza kama mkuu wa mkoa akamwambia mpelekee rasi, akakutana na rasi mtaani akampa mradi ana rasi. Kumbe rasi ni katibu.
Ndio mtendaji.
Okay.
Hao ni mabosi wanaotoka maelekezo, sisi tunatekeleza.
Naangalia ile vest yake sasa sijui. Jamani mbarikiwe.
Amen, amen.
Basi yupo. T-shirt zije mbili. Lakini pia mkamletea t-shirt ya pink. Blue huyu.
Jamani tunashukuru, ngoja tuendelee na majukumu.
Ashukuru kufahamu bwana ndugu.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya bwana.
Last.
Na.
Okay, hello Tanzania. Jina langu naitwa Nisela Deusi Leopold. Ni mwalimu wa kindergarten shule ya Philadelphia Pre and Primary School. Leo tupo hapa Kisarawe, tumekuja kuungana na Mheshimiwa DC Jokate kwa ajili ya kutokomeza zero. Lakini sisi kama walimu wa Tanzania nzima tumeunganika, tumekuja na baadhi ya vitu. Tumefurahi jinsi mheshimiwa alivyotupokea, maana tokomeza zero inaanzia huku chini. Wengi wameanza kutokomeza kuanzia juu. Lakini sisi kama sisi tumeona si vibaya tuanzie huku chini kwa watoto. Tuanze kutokomeza kuanzia huku chini tunaenda juu. Kwa hiyo tumekuja na vitu tofauti tofauti. Tupo hapa kwa ajili ya kufanya kazi tofauti tofauti. Pia tutaunganika kwa pamoja, tutachora vitu tofauti tofauti kwa ajili ya shule za awali zote zilizopo katika eneo hili la Kisarawe. Nashukuruni sana.
Kwa majina naitwa Teacher Husna, natokea shule ya Nuru Daycare. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Jokate Mwegelo kwa kutupokea vizuri, katuchangamkia. Tumekuja kutokomeza zero, lakini sisi ni walimu wa nursery, kwa hiyo tumeanzia chini, tumechukua vitu ambavyo vinahusiana na watoto wadogo. So tunashukuru kwa Mheshimiwa Jokate kutupokea. Asante sana.
Kwa jina naitwa Shacharity na nafundisha shule ya St. Maximilian Nursery and Primary School, ipo pale Tabata Segerea, neighbor na magereza. Tumekuja hapa Kisarawe Kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Jokate Mwegelo kwa Tokomeza Zero. Lakini sisi kwa sababu ni walimu wa nursery pre-primary tumeamua kutokomeza zero kuanzia chini, kwa sababu msingi mzuri wa mtoto unaanzia chini, na mchini tukiuharibu huko juu hauwezi kuwa mzuri. Tunashukuru Mungu katupokea vizuri, na pia tunashukuru Mungu tumekuwa ni walimu wa kwanza tulioanza kutokomeza zero kuanzia chini, manake wengine wote wanatokomeza zero, wakifika hapa wanamuunga mkono kwa kutokomeza zero, wanaanzia form 1, form ngapi, lakini sisi tunaanzia nursery kwa sababu sisi ni walimu wa nursery. Asante sana na Mungu ambariki sana, na Mungu awabariki walimu wote tuliojitokeza leo katika ile group. Asanteni.
Habari, naitwa Madam Mwanaidi Mohamed, natokea Gumise Nursery School iliyopo Tuangoma. Tuko hapa walimu, tumekuja kujumuika na Madam Mheshimiwa Jokate Mwegelo katika kampeni yake ya Tokomeza Zero. Kiukweli tumefaidika sana kukutana naye, na kauli mbiu yetu sisi, msingi mzuri wa elimu unaanzia chini. Ndio maana tumekuja hapa kwa ajili ya kumhamasisha na kuwahamasisha Watanzania wote kwamba msingi mzuri wa elimu unaanzia chini. Asanteni.
Habari, naitwa Umi, nimetokea Tanga. Leo tupo hapa walimu wa pre-primary, tumekuja kumsupport Mheshimiwa Jokate kwenye sera yake ya Tokomeza Zero, and leo tumekuja kutokomeza zero kwa style tofauti ya watu jinsi walivyozoea. Sisi tumeamua kuanzia chini as tunavyofundisha, sisi tunafundisha watoto wadogo, so tumeamua kuanzia chini kwa sababu msingi mzuri unaanzia chini. Kwa hiyo tumekuja kumsupport Mheshimiwa Jokate kwa kuwaletea watoto vifaa vya kuchezea na vitu tofauti tofauti ili na wao wajifeel kama watoto wengine wa shule za private. Kwa hivyo tumefurahi, Mheshimiwa ametupokea vizuri, ametukarimu na tumefarijika zaidi kwa sababu ametuambia sisi ndo watu wa kwanza kuja kutokomeza zero kwa style kama hii. So tumefarijika and tunaahidi tutaendelea kufanya hivi kwa kadri tutakavyoweza. Kwa machache tu tuseme asante, tunamshukuru sana Jokate. Yeah.
Hello. Kwa jina naitwa Madamu Adija, nimetoka katika shule ya Gifan. Tulikuwa na ziara ya kumtembelea Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo kwa ajili ya kumsaidia kutokomeza zero. Tumekuja na baadhi ya matirio yetu ambayo yatawafanya watoto wetu kuelewa vizuri na kuwafanya kuwa wabunifu zaidi. Tunashukuru tumepokelewa vizuri, ameonyesha ushirikiano na anatuunga mkono pia.
Habari, na majina naitwa Tumaini Nkya nikitokea OJ's Kids Zone. Kwa umoja wa walimu tumeshirikiana kutoka Dar mpaka Kisarawe kwa Mheshimiwa Jokate kumsapoti kuhusu Tokomeza Zero. Tunashukuru tumefika salama, tumepokelewa, tumeleta vitu mbalimbali, baadhi ya vitendea kazi vya wanafunzi vya kutumia darasani, tumepokelewa vizuri, vimekuwa vizuri.
Maria Materu, natokea shule ya Face Daycare Center iliyoko Tegeta Wazoil. Nimefurahi kuja Kisarawe, tumekuja na walimu wenzangu. As we are kindergarten teachers, we just kama tumekuja hapa kujitangaza sisi, kuona yani kutoa ile fikra mbaya kuhusiana na mwalimu, labda maybe ukiwa mwalimu wa kindergarten unaweza unajiona ni kama ufai. No, tumekuja hapa tunajiproud, tunajisifia kwa walimu wa kindergarten teachers. Pia nashukuru nimemwona Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Jokate, tumepiga naye picha. Ni mtu ambaye ni mkarimu. Ni tofauti nilikuwa nafikiria, japo nilivyokuwa namuona kwenye TV na sasa hivi ni tofauti. Nashukuru kweli ni mkarimu, tumeenjoy, tumefurahi. Pia tumeleta vitu mbalimbali, tumekuja kuonesha ujuzi wetu, jinsi sisi kama walimu tunavyotumia vitu vyetu tukiwa darasani. Thanks all. God bless you.
Moja ya zawadi ambayo tulikuwa tumemletea mheshimiwa, tulikuwa tumenunua chati ili kwa ajili ya walimu kutumia kufundisha. Lakini hivyo kuna walimu tofauti tofauti wenye vipaji mbalimbali, as you can see, hizi zote ni chati ambazo wametengeneza za Kiswahili, zote za Kiswahili, lakini vile vile kuna hii inayovutia hapa ina maua, kuna ule mti pale, kuna vitabu. Kwa hiyo hivi ni moja ya vipaji vinavyopatikana ndani ya walimu sisi ambao tumeconnect tukawa kitu kimoja. Tuna vipaji tofauti tofauti as you can see hizi chati. Kama mnavyoona, tunashukuru sana kwa siku ya leo ambayo tumefanikiwa kufanya kitu kimoja katika wilaya, vitu vingi katika wilaya ya Kisarawe. Sasa hivi ni muda wa kuzikabidhi hizi chati ambazo walimu wameweza kuziandaa katika ofisi. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru walimu wenzangu ambao wameweza kujumuika na mimi katika kufanikisha swala zima la Tokomeza Zero, kwa kuwa tunajua Tokomeza Zero inaanzia kuanzia chini. Kwa hiyo tunafurahi sana. Tukutane tena kwenye event nyingine inayokuja, sisi kama walimu wa Pre-Primary Teachers Connect. Karibuni.
Nyimbo za kibebi, eh? Nyimbo za kibebi baby, si ndivyo? Baby baby. You say baby. Baby baby. Baby baby. Jamani, nataka kuimba. Basi tuanze.
Baby. You take my baby. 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 You get a bottle of soda. Soda. Tomorrow you get a bottle of Chipsy. Tomorrow you get a plate of Chipsy. Chipsy. Turn around, you get a plate of Chipsy. Chipsy.
Mama na Mungu anakuona. Never, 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 never. Give up. Never, never, never.
Nasikia kama LMJD humo.